Mmeshirikishwa? Nasikia mmeletewa notice na mkurugenzi hapa ili muondoke. Kabla ya hiyo notice mlishirikishwa? Sasa sheria inataka mshirikishwe, ndiyo sheria zetu za nchi zinavyotaka mshirikishwe. Lazima kuwe na mashauriano kati yenu na serikali. Huyo mkurugenzi wa halmashauri aliyeleta notice muondoke kabla ya kuwashirikisha anavunja sheria. Na sisi kama viongozi wa kisiasa, wajibu wetu ni kuhakikisha sheria zinafuatwa. Mnanielewa vizuri? Lakini pili, sisi kama ACT Wazalendo, chama cha siasa, sera yetu ni tofauti na sera ya CCM. Sera ya CCM, akija mwekezaji hapa, nyinyi mnaondolewa. Sera yetu sisi inasema pakiwa na uwekezaji, wale wawekezaji na nyinyi wananchi mnakaa kujadiliana ili kupata ruhusa yenu, Kiingereza wanaita consent. Ardhi inapimwa thamani, halafu thamani ya uwekezaji inaangaliwa, halafu tunaangalia thamani ya ardhi ni asilimia ngapi ya ule uwekezaji. Ile asilimia inakuwa ni hisa zenu, ndio tunachoita sisi land for equity. Ni nyinyi mna haki ya kuwa na hisa kwenye huo uwekezaji, na hamtakiwi muondolewe. Mnakubaliana namna gani na nyinyi mtashiriki kwenye huo uwekezaji. Sasa sisi tunataka huu uwekezaji ambao utafanywa hapa tutengeneze kuwa mfano wa maeneo mengine ya Tanzania. Tunaitaka serikali iachane na mpango wa kuwahamisha kwanza, ili kuwe na majadiliano. Majadiliano hayo tuone namna gani ambavyo na nyinyi mtaingia kwenye huo mpango mzima wa uwekezaji. Wawekezaji wanaokuja hapa, kuna wageni, kuna wenyeji na kuna taasisi za serikali. Kwa mfano, Suma JKT ni sehemu ya wanaotaka kuja kwenye huo uwekezaji ambao unakuja kuwahamisha. Sasa kama wawekezaji wamekubali taasisi ya serikali Suma iwe sehemu, kwa nini sikubali nyinyi wananchi muwe sehemu? Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo leo nilisema ni maana sina mkutano hapa, nimekuja kuwasalimia baada ya kusikia hii kero. Kwa leo nawasalimia, lakini taarifa nimeshaanza kuzikusanya. Tutaandika rasmi kwa serikali kuwashauri namna bora ambayo haki zenu za ardhi zitazingatiwa na muwe sehemu ya mchakato wa uwekezaji, msiondolewe